Tuko kwenye show inafahamika kama Kwa Shayo. Karibuni sana na asanteni sana kwa kuja. Tupo hapa kikubwa, kama kuna mtu alikupa taarifa tofauti ukabeba diary, kwa kweli sio kongamano. Kwa hiyo hatutakuwa na mambo ya kuandika. Kikubwa tumekuja kucheka. Maana mambo ya event haya kuna mtu tu unaona aibu kumwacha mama yako peke yako umembeba. Unasema mama twende. Anashangaa mbona huyo Bwana Mwaitege haimbi? Mbona mwambie unamleta kwenye ibada. Haya. Kwa karibuni sana, tutakuwa na vitu vingi. List ipo kubwa sana, performance wa kutosha. Na mimi jukumu langu kabla mimi sijaja kuperform kwanza ni kumkaribisha mtu ambaye ametukusanya hapa, the one and only Max Mzee Shayo. Kwa Mzee Shayo, popote ulipo, naomba uje ufungue hii sherehe, maana tusiye tukaanza watu wasema huyu ndio yupi, mbona mweusi yule waliokuwa wanatangaza mweupe. Max, inabidi uje ufungue show hii uwakaribishe watu. Kwa popote ulipo Mzee Shayo sasa hivi na kuomba hapa DJ, mletee Mzee Shayo aje hapa mbele. Aje kidogo asalimie watu, alafu aturuhusu sisi tuendelee kufanya hii huduma. Karibuni sana wateja wetu wa vituko. Yes, nimemwita Mzee Shayo. Anakuja napiga miayo. We, nimewaona watu kibao.
Sonia, mimi nimekuzimia katika kukupenda, mimi nimeonyesha nia.
Wewe. Yes.
Sonia,
Come on, come on. Come on, Sonia.
ninakupenda.
Yes, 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 yo. Yo. Yo.
Sonia,
Yo. Yo.
katika kukupenda mimi nimeonyesha nia.
Ndio. Yes.
Sonia.
Yes.
Halo.
Nina kupenda. Afu alivyokuwa na aibu kuna kitu aliomba hapo.
Sasa mbona unanifanyia unakupenda kama
Alimwambia Sonia njoo unipe.
njoo peane pendo.
Nijua ujiheshimu. Hapo kuna vitu wamevidilute sasa ndo busu ndo lilikuwa linaitwa denda.
Sema Mbeya vitu kama hivi vilifika mapema.
Kuna watu wameanza, yaani unakuta kuna mtu huko hapo ulianza mapenzi tangu busu linaitwa denda. Mpaka leo hauna mtu wa maana. Inatokea, inatokea, usikate tamaa. Acha tuendelee kubadilisha. Sasa hizi tuko kwenye kiss, kwa taarifa tu tuko kwenye kiss. Kwa hiyo kwenye denda huko yalishindikana.
Kiss. Wako kiss me to the phone.
Hivi unajua Max, hapa tayari kuna watu break up zimeshafika 4. Ndio tuko February.
February, leo ni March unajua.
Leo ni March leo, watatu.
Yaani tayari ni 2024 na una mahusiano matatu yote yamevunjika na yuko single sasa hivi.
Yeah. Vidonda bado vibichi.
Nahitaji mponyaji.
Yeah.
Nyosha mkono wako.
Tutamke baraka.
Oh.
Hizo madhabahu zinazozuia wanaume zikuachie. Madhabahu upande wa mama zimefunga. Mwanaume anakuacha bila sababu ya msingi eti unahema vibaya. Sasa alikuwa anataka maiti. Max bana, hebu wasalimie watu hapa, mimi niko pale. DJ nitoe kwanza, nishushe. Yeah, mami, mami, all the best bro.
Mshushe pesa.
All the best. Yeah, asante.
Na kuna watu mpaka mwezi umeisha wameambulia patupu. Wametoka hapa, hamna picha, hamna maua, hamna hata photocopy. Sasa usiogope, hayo ni mambo madogo tu kwenye mapenzi, mambo madogo sana. Kuna watu wanakutwa na vitu vingi, sababu kwenye mapenzi kuna vibweka vyake. Sasa mimi hapa na kibweka kilichokuta kwenye mapenzi, sijui cha kwako. Sikiliza cha kwangu. Mimi bwana, kwenye mapenzi nimewahi kufumaniwa. Nimewahi kufumaniwa kabisa kwa mtu, kwa demu wake kabisa wa mnyama. Sasa ilikuwa ni hivi. Nakumbuka kwa mwaka 2016, siku ya Jumapili, sitaka nisahau kabisa. Siku tatu Juma nilikutana na demu. Piga sound pale, ingiza sound, ingiza sound. Demu kakubali. Lakini demu akaniambiaje? Nyi watoto wa Chuga nyinyi, mimi siku ya kwanza siwezi kwenda magetoni kwenu. Kama vipi twende kwangu au twende lodge? Sasa kaona amesha suggest hizi, ngaona hii hapa ndo penyewe. Mimi nikachagua kwake. Tukaenda siku ya kwanza, siku ya pili, kama unavyojua siku ya tatu tunajisemeshaga tu. Watuma tu message, mambo vipi? Yeye anakujibu, umejuaje? Nilikuwa nakufikiria sasa hivi. Mimi alivyonijibu hivyo hata sikutaka kufikiria. Mapema nimefika. Sasa kwa sababu nimefika pale siku ya tatu, akanipa tu utawala, akaniambia mwanangu jisikie huko kwako. Sasa alivyoniambia tu mimi nikaingia chumbani, nikavua nguo zangu zote nikatupa kwenye. Kuna wademu wakati kwa kuna vitenga fulani hivi rangi ya pinki. Mimi nimefika nikavua nikatupa tu kule.
Chukua toilet nikajifunga, nikakaa nikaanza kula, nakula picha pale, naangalia picha. Kama unavyoelewa. Shughuli shughuli, unajua kipindi hicho miaka 26 27, unaelewa? Tumeingia kulala. Tumelala baada ya masaa mawili hao. Sasa kwa wale wenzangu ambao ni wataalamu kulala kwa mademu, kwa leo umemaliza shughuli zako, unasema ngoja nilale, lakini nitalala nikiwa nasikilizia huku nje. Oya, sikia nikwambie. Ukiwa umelala, ukawa unasikilizia ukasikia imegongwa. Ya kwanza, amka brother. Unakamatwa. Sasa mimi hapa nimegongwa ya kwanza, nasikia kitu kaniambia, ah, itakuwa ni bati. Imegongwa ya pili, niambia, ah, itakuwa kwa majirani huko. Nilipokuja kujua iko serious ni pale jamani nilipogonga kang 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 kang. Sasa nashtuka, namwamsha demu, demu ikalala fufufu kama haelewi chochote. Nakuja namwamsha, namwamsha demu anashtuka. Ananiambia, hivi jamaa yangu anayemlipiaga kodi. Oya, hivi unajua confidence ya mtu ambaye analipa kodi, anamwambia demu kodi. Unajua confidence yake? Mimi baada ya kusikia vile nikaona mama yangu, leo nimeisha. Yaani kwanza pale ndo nikaanza kuona nyumbani kule wameshaanza kuweka maturubai. Yaani mashangazi wanalia mpaka wanaburuta chini. Yaani nimeshaona kwamba mimi ndo nimeisha. Yaani kuna kitu kilipuka juu kanuka tumboni. Sasa kaambia demu, kwa nini kusema? Anambia nikikwambia ungeondoka. Sasa mshikaji kwa nje anaendelea kugonga, nikamwambia demu itika. Oya, wanawake wanajua kuigiza wewe. Demu aliitika kama vile alikuwa amelala 444. Yes, safi. Sasa mimi kuna ndani. Yaani bado ile tumbo, yaani kitu tumboni kuna kitu kama kinataka kupanda hakipandi. Yule jamaa kule nje akajiongeza akasemaje? Alafu wewe Elizabeth, wewe tabia ya kulala hivi itakuwa ni ugonjwa. Inabidi baada ya kulipa kodi tukupeleke hospitali. Mimi nikasema yes, jamaa hajajua hiyo ni moja bila. Sasa pale nikaanza kuvaa haraka haraka, nimeingia kwenye tenga kule, nimechukua suruali yangu navaa. Ogo basi suruali siku zote naivaa tu fresh. Lakini siku hiyo naivaa haingii, naingiza mguu hauingii, nakuja kujikuta nimemaliza kuvaa nimesimama hivi. Sasa pale nachukua shati nalivaa na inua alipiti, vaa alipiti, vaa alipiti. Hadi akaniambia tulia, acha wenge. Tulia, acha wenge. Sikia brother. Ukiwa unafumaniwa, kama utaenda kulala kwa demu siku ukafumaniwa, demu akakwambia tulia, acha wenge. Brother wewe tulia. Watu wanajua watu wao. Sasa mimi nilikuwa navaa pale kwa sababu hizi mbili. Sababu ya kwanza nikipata nafasi yani ninachomoka sionekani. Na sababu ya pili ni kwamba yani kama hata kuna jambo lenyewe litaweza likatokea, yani iwe ngumu kidogo, yani kwa mbinde sana. Yani kwa mbinde fulani hivi. Yaani hata kidogo majirani hata kama ni connection imetoka, unajua wanaume wadaa nao. Connection kitoka watu wanaona kabisa kidogo jamaa alikaza bwana. Sasa pale nimevaa nimemaliza. Sasa katika kwenye chumba cha ule demu niliangalia kabisa nikaona kuna chupa mbili za bia, nikaona mwanamke si wa kuamini tena. Nikakwara chupa zangu mbili. Sasa bahati nzuri sasa kuna ile nyumba, unajua zile nyumba ambazo zimekaa kama train hivi. Kwa hiyo umeme ukiisha hamna atakayenunua mpaka kesho mchangishane. Sasa wakati tunatoka umeme ulikuwa umekatika, ulikuwa umeisha kabisa. Sasa demu akaniambia kaa nyuma yangu. Tunatoka naye taratibu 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 tumefika pale. Yeye ananiambia nikifungua nikimrukia, nikimbusu wewe toka kimbia. Ah, nani alisubiri? Ile amefungua tu mimi nikatoka. Sasa nilivyotoka nakimbia, sio pageni pageni. Nikaparamia mandoo yakaanguka. Ule demu akaita mwizi. Mimi nikasema sio mwizi, mchapuko. Huyo. Sasa sikia. Kuna lile wenge ambalo ukiwa unakimbiza kwenye hatari, unaweza kama umwacha hata mtu mwenge, lakini unaona kama yuko hapa. Sasa yule demu anasema mwizi, na kama ananiambia hapa mwizi. Mwizi, mimi nakimbia. Sasa nakimbia mpaka nimefika nyumbani. Hey, watu wananiangalia hivi kama suruali nimevaa nje ndani. Imekaa hivi kama masikio. Sasa ile shati wakati nang'ang'aniza kuingia bwana. Kumbe bwana nilikuwa navaa crop top ya yule demu. Thank you so much.
Hivi si visheti. Ding, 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 ding. Mabuda. We are in business. We are serious. Tukachukua kwanza vile visheti tukavila vyote. Tukaona mwanangu tunafanya nini? Thomas akasema hata sijui bro. Salimu akasema tunye. Sasa Salimu, are you out of your mind? Akamwambia Max, mimi nimewaza bro. You have to. Lakini mwanangu utafanyaje mwanangu, sina maji. Unajua ni yaani kama masaa mawili umetoka chuoni mwanangu, yaani I'm empty. Sina kitu. Akamwambia no mwanangu. Akaniambia Thomas akaniambia bro, tunakutegemea. You have our back bro.
Nikawacheki wanangu nikamwambia okay, for you guys. I'm doing this for you. Mabuda nikachukua nikatulia, nikapiga bang bang bang. Tukachukua limradi usiache bobo tupu, tukarudisha pale. Kesho asubuhi mara pasa ya 3:40, si kengele ya kawaida. Paredi. Tomasi ananiambia kutakuwa kuna nini? Kwamba sijui yule baba afisa elimu hapo sasa sijui nini. Tukaitwa pale, kumbe tulionekana na mlinzi. Mlinzi akaja akatuona pale pap. Akasema he, wako wapi? Akapita pap, akamwangalia Tomasi akamwambia huyu hapa. Tomasi akatoka mbele, nikamwambia Salimu, Tomasi kafanya nini? Hapo Tomasi anakuwa anamjeuri, mtu anamjeuri. Akatolewa Salimu, nikabaki mimi mwenyewe. Nikamuuliza demu mmoja aitwa, nikamwambia, washikaji wana shida gani? Mwalimu akanichukua na mimi akasema, okay guys, hili ni bobo la nini? Ilikuwa la sheti. Hili ni bobo la nini? Fanyeni kama yule wanafunzi. Haya, hili ni bobo la nini? Wanafunzi waliangalia wakasema, kama ni sheti hivi. Kitu kiliingia jana. Unajua kuna muda anakuwa kama ground. Sema vilikuwa visheti vinene sana. Havina uwiano. Okay guys, without wasting time, ninamuita my brother all the way from Dodoma, make some noise for Chad.
Unajua kuna muda nyumbani weekend kunakuwa kama kuna kama sikukuu hivi. Sasa kama Jumamosi wali maharage. Mara nyingi nyumba nyingi Jumamosi ilikuwa ni chapati maharage. Au unakosea? Sio hizo. Kijijini kama sisi Moshi, Jumatatu tutakula ndizi maharage ng'ande. Jumanne tutakula ndizi za maziwa, Jumatano tutakula ndizi nyama. Ndizi za kuchoma ni ndizi, mpaka kuna muda ukiangalia ndizi hivi wewe unasema ndizi. Unakuja mjinga mmoja mnapiga picha na unasema ndizi. Unasema unajua. Unakula ndizi na kama unakuwa unatapia mlo wa ndizi. Unakaa nyumbani, unajua kuna kipindi mnasoma, mimi nawaambia. Kuna sisizungumzi nyinyi. Kuna watu hapa naona kuna shule mmesoma, niwaambie tu kweli, hizo shule sio ambazo tumesoma sisi. Kuna shule watu mnasoma kama wajasiriamali, mnaenda begi lina vitu vingi, yani kama mnaenda kwenye semina wiki. Na ni mtoto anatoka asubuhi anarudi jioni. Begi lina kila kitu, lina makompasi, lina machapati, lina yogurt, lina sausage, lina malaba, yani mpaka tena changing shoes, yani eti kwamba eti ana viatu vya shule na kama excuse. Ikitokea kwamba viatu vimebanwa. Unavaa kiatu kimoja la kwanza mpaka la nne, yani unavaa kiatu mpaka miguu kucha zinakaa hivi. Unaingiza mguu kama mkoma. Kiatu kinakuwa cheusi hivi kama cha kaki, kiatu cha kaki. Kiatu cha mwalimu anakuambia huna kiatu cha shule, unamwambia hiki kilikuwa kiatu cha shule. Huna kiatu cha shule, unamwambia hiki kilikuwa kiatu cha shule. Anamwambia kumbuka form 1 teacher. Lakini kinakuja kama kinakataa. Sababu kiatu hicho hicho kikishatoka shule Jumapili kinaenda Sunday school. Jumatatu, yani kinatofautishwa tu namna ya kuoshwa na kuanikwa. Na nguo, kiatu kinavalia uniform, kiatu kinavalia shati jeupe. Unafanya mchezo na mashati meupe wewe. Wewe unakuwa na mashati meupe chini ya umri wa miaka 18 uruhusu kumiliki mashati meupe. Labda yenye blue. Unakuta mstari nani sasa? Mbona kama mnakuja nini? Haya, mimi nianguke. Acheni mambo ya ajabu. Si yes, yani kuna watu unajua kama vile nimeungana nao hapa. Si ndio jamani? Au amfurahi? Mnanishikilia. Na mimi mmenipokea katika hao. Sawa, hamna shida. Unajua nimeshachagua kujidhalilisha. Na niko tayari kwa lolote. Unajua kuna ile klipu yule jamaa akichaga anasema sinyanyuki ni uweni. Ni uweni. Hela, unakuta mtu huna hela. Usikilizwi.
Inabidi uombe kwa sauti. So on the stage now, without wasting time, I'm going to call upon my brother, make some noise for Willard, comedian Willard on the stage. Yaani umekuwa hela, unajua umempa hela akapiga hivi akaruka akageuka mara tatu, utakuja mvunja watoto msi wako tena.
Wewe tutakuja hapo.
Hello.
Usije ukarudisha jicho lako hapo.
Kwa hiyo hapo,
Hizo ndio tatubu.
Yaani hapo ametunzwa wewe au yeye? Unajua hapo mnaona nyewe mnachanganya.
Unafikiri ukunga alikuwa anapiga kwa bure?
Mtauana.
Unafikiri ukunga alikuwa anapiga kwa bure?
Okay, umeshaingiza siku.
Late.
Haya.
Tulia. Haraka. Sio mbaya. Ondoka.
Jamani, Dar es Salaam mambo vipi? Dar es Salaam mambo vipi? Jamani, mmepata kuvuna sio Goba. Goba mnakaa mpaka ntulieni.
Sana.
Iko wazi. Wewe dada nani huyu anakaa Kinyerezi.
Sana.
Eh, jamani huko sio Dar es Salaam. Au unasemaje mimi?
Huko ni mkimbizi.
Kabisa.
Sure.
Unatuambia kwamba wewe unakaa Kigamboni.
Eti jamani.
Unasema kwa Dar es Salaam? Hapana. You are not in Dar es Salaam.
Interesting.
Sijui unanielewa?
For sure, my friend, every day.
Yes.
For now, you can say that which is going to be available in the world before coming to the vacation.
Yes, exactly.
You can say wow, wow, every time.
Alafu tusende mbali.
With this. Nipe.
Jamani, kwa jina naitwa Mleu, namshukuru Mungu amenipa kome lakini limetunzwa.
Sana.
Cha pili, wadada wote wenye makomo peponi.
Mweleze. Haraka, haraka.
Hapo ulipo kama una komo ni peponi.
Tunaona ngiri mkia juu.
Si mnaelewa?
Embe.
Lakini jamani, sende mbali.
Embe.
Kwanza ni msifu Gladness. She's very cute, but the nature to introduce herself to the someone who is very true love.
Yaani kwa Kiswahili amesema hivi, Gladness pindi anapofua dera lake, kuna angalau kuna finyama tunakuruka kwenye dera.
Yes. Hivi jamani.
Yeah.
Halafu alipeleka pesa hapo.
Kabisa.
Ah.
Yaani mashallah.
Sio haba.
Yaani atembee kama mtu anapima shamba hivi hivi hapana.
Si haba. Yes. Ha, hivi. Hapana.
Ah ah.
Na nilisikitika sana kabla mwezi utakuwa umegawa pale. Lakini alhamdulillah tumshukuru Mungu.
Kabisa.
Lakini pia mama, yule kule amenena sawa. Lakini mama mimi sio mwembamba.
Mikopo zinapanuka giza.
Mbona cha kutia simu kipo mama?
Haraka.
Sasa smartphone si haba sana.
Mungu anastiri sana.
Lakini pia jamani, wanaume katika maisha sasa hivi tungeweka sura zetu wapi sio wanawake wafupi?
Mweleze.
Wanawake wafupi they are so kindness, wako romantic kabisa.
Wanatutoki masomaso sana. Kabisa.
Mwanamke mfupi kwanza ukichelewa, ngoja niko yangu hapa, atulia.
Mweleze. Kaka kwenye shetani.
Gladness, you are the person very sensitive pembeni.
Kaka sasa napigwa ngumi ya mbavu.
Ah, kumbe kuna bilifani.
Kaka utauawa.
Basi ngoja nisahau hapa.
Na select nikwambia kama kwenye speaker. Kaka kwa jikoni.
Basi sio wasiwasi. Tunapojikisa mtanaje komwe. Wanawake wafupi kwanza akiwa anakuwa nyumbani, kama nazi hamna, anapiga simu mume wake.
Mweleze. Haraka.
Jamani, hani la azizi, nazi nimenesi.
Baby jamani.
Halafu nipige kifundo, basi baby usijali. Piga hivyo hivyo. Haya mume wangu. Halafu unajua kutubembeleza sisi wanaume.
Na ndipo kanatuimbia jamani, kafupi lakini kana sauti tamu.
Ukiuliza mara ya mwisho umefanyia usafi, umeweka cotton buds.